Tumeona leo uongozi wa wafanyabiashara wametoka Dodoma, wamekuja kutoa taarifa kilichotokea Dodoma, lakini wakati wa wasilishaji kuna baadhi hawakubaliani nayo. Wewe ni mfanyabiashara na ni kiongozi, unafikiri nini kimekuwa kigumu kwenye baadhi ya maeneo wafanyabiashara wenzako kushindwa kukubaliana na nyinyi?
Kwanza sheria tulizonazo ni za mkoloni. Sheria ya mkoloni ilitengenezwa kwa namna ya maguvu. Unajua sheria ni utaratibu wa kukubaliana. Sheria inatakiwa ikitengenezwa, ikipelekwa kwa mlaji iwe rafiki. Iwe rafiki, isiwe sheria ya kutengeneza mazingira ya kuviziana. Kwa mfano, hata sheria ya barabarani inakuonyesha kabisa hapa ni spidi ya 50. Ukizidisha unajua mwenyewe umetenda kosa. Lakini inakuruhusu wewe kutumia akili yako kutenda hilo kosa. Lakini sheria tulizonazo hususan za kodi zimetengeneza mazingira mengi ya kuviziana. Mathalani tunapotoa mizigo bandarini, container huwa tunazitoa underestimation. Hicho kitu kinajulikana, hata wao wanajua. Underestimation maana yake tunashusha value ili kodi zifanane na za nchi zingine, kwa sababu sisi sio kisiwa. Utakaposhusha thamani ya container ukalitoa bandarini ukalileta sokoni, halafu TRA akaja kukuambia anataka risiti ya 100%, na wakati huo alishusha yeye thamani akatoa hiyo kodi, hataki kutambua kwamba thamani ya container tulishusha. Yeye anachotaka yale mauzo yote akiyaona ni faida. Maana yake biashara lazima zitakufa. Inatakiwa sheria yetu ibadilike, itoze kwenye faida, sio kwenye mauzo. Sisi akili zetu zimetupeleka sana kwenye kuwaza tukusanye mauzo, lakini hatujui hayo mauzo yana faida. Unaweza ukaona mauzo ya bilioni 1 lakini hayana faida. Kwa hiyo mfanyabiashara anachokitaka yeye, dokumenti zote ziwe wazi. Kama container ni ya milioni 400 lakini kodi imetozwa ikithamanishwa milioni 20, baada ya hapo milioni 380 itambulike kama ni thamani ya ule mzigo pia, ili akiuza akapata 430 tujue faida ni milioni 30, si ndio? Na kodi ilipiga kutoka kwenye ile faida, sio kwenye mauzo. Ndio mfumo tunaotaka sisi.
Yaani kwamba ambacho mimi nataka uniambie, waliwatuma Dodoma mkaseme nini na mmerudi hawajaridhika na mlichokuja nacho? Kitu gani ambacho hamjakifikisha kule na wafanyabiashara hawa wote walikuwa wanataka kifikishwe kule?
Kwanza nikwambie hakuna ambaye hajaridhika. Unajua hapa tumechanganyika, nikusaidie uelewe. Tumechanganyikana hapa. Kuna na machinga pia. Ila mimi naye mjua mfanyabiashara aliyekuja kufanya biashara kabisa. Aliyekuja kufanya biashara kabisa karidhika. Karidhika na majibu na wanaenda kufungua maduka.
Wameridhika na majibu.
Wameridhika, wafanyabiashara pase wameridhika. Wengine wanaopiga kelele hatujui kama ni wafanyabiashara. Kwa hiyo biashara zinaenda kufunguka. Ili tufanye mazungumzo ambayo sasa yatatufikisha pazuri kwenye sheria ambazo zinaweza kuwa rafiki kwa kila mtu. Kwa sababu hii ni nchi yetu, sisi tunataka tulipe kodi, barabara na huduma zingine ziwepo. Tusipolipa kodi nchi itaenda. Lazima tulipe kodi. Lakini tunalipa kodi kwenye mazingira ambayo mitaji inalindwa. Na sisi kilio chetu ni hicho tu, kwamba sheria ziwe rafiki. Mfanya biashara hatutaki, hatumtetei yeyote ambaye alipi kodi. Afanye biashara, alipe kodi, aendelee. Yani tunataka matajiri waendelee kuzalishwa pia, lakini na nchi endelee kupata.
Na mwaka jana mwezi wa 5, mwaka huu mwezi wa 6, ni mwaka mmoja tuna mwezi mmoja, mambo yanarudi vile vile. Tatizo sugu ni nini? Tatizo lipo kwa wafanyabiashara, hamjui mnachokisimamia, au wafanyabiashara tatizo lipo kwa serikali, serikali haizingatii mnayoyasimamia. Nini tatizo sugu kwenye huu mgongano mkubwa?
Nimekuambia sheria zetu ni za mkoloni.
Sheria.
Nikwambie biashara haitaki busara.
Hakuna tatizo sheria tu hapa.
Biashara inataka sheria, sio busara. Sio, umeelewa?
Kwa sababu inatumika busara, unataka kuniambia, si ndio?
Sasa hivi tunaishi kwa busara, tunataka ziwe sheria.
Kosa la nani?
Hamna kosa, kwa sababu
Kosa sio kosa. Kutumika busara sio kosa, si ndio?
kutumika busara sio kosa na kutumika sheria sio kosa, isipokuwa ni sheria ya namna gani? Sio, umeelewa? Sheria
Busara gani zinatumika? Nataka kwenye busara hapa. Sheria mambo yako wazi. Kwenye busara gani inatumika hapa inazalisha mgogoro huu kila mwaka mmoja?
nilishakwambia wewe ndugu yangu naelewa, lakini
Mimi nimeshakuelewa. Nataka kuna namna nataka wananchi wakuelewe kwamba umesema tatizo ni sheria, si ndio? Nataka uniambie, umesema pia kuna busara. Ni busara gani ambayo inatumika unadhani ikiachwa hii hatutashuhudia haya huu mgogoro namna hii?
nilishakwambia hivi, sheria tulizonazo ni za mkoloni.
Ehe.
Nyingi zimejiweka kwenye maguvu.
Okay.
Zikitengenezwa sheria ambazo zitakuwa rafiki, hazihitaji kutumia nguvu, haya yote huwezi kuyaona. Lakini Sasa hivi natumika busara ya kuzisimamisha hizo sheria ili mambo yaende, wakati tunatengeneza sheria zingine ambazo zitakuwa rafiki kwa mfanyabiashara.
Oh, kwa safari sio mimi, safari ni bunge kwenda kurekebisha sheria na zikirudi kwenu ziwe fair, si ndio maana yake?
Umeelewa? Lakini
Yes. Sasa safari hii biashara ndio hizi zimefungwa. Mpaka kurekebisha sheria sio jambo la siku moja. Maamuzi gani unafikiri ya wafanyabiashara wote Tanzania? Maana Dar es Salaam, kuna Mbeya, kuna Mwanza, Arusha. Nini ambacho unaweza kuzungumza kama katibu wa Kariakoo?
Mimi kama katibu wa Raha Square Kariakoo, kwanza naomba wafanyabiashara wafungue biashara. Wakati wabunge wetu wanakaa kujadili sheria hii ni nzuri, hii ni mbaya, wanahitaji mishahara, wanahitaji posho. Tusipofanya biashara, tusipolipa kodi, vikao vitaendeshwa kwa namna gani? Sisi tulifanya biashara, wao tulishawafikishia hiki kilio kwa nguvu kubwa ambayo mpaka sasa kila mtu anajua kwamba kulikuwa na shida. Kwa hiyo ni wao kukaa, ziandaliwe sheria wakati tunaendelea kuishi kwenye busara, zitengenezwe sheria ambazo zitakuwa rafiki kwa mlipa kodi, kwa sababu mlipa kodi wa leo, yani mtoza kodi wa leo, kesho ni mlipa kodi pia, anaweza kuja kwenye biashara na yeye, hata mbunge anaweza akastaafu akaja kwenye biashara. Kwa hiyo zitengenezwe sheria ambazo zitakuwa rafiki kwa kizazi hiki na kijacho.
Bwana, asante sana.
Ndio.